Nipo na dada zangu hapa wamekuja kutembea Sabasaba, lakini lengo ni kudumisha asili yetu. Vazi ukiangalia mkono wangu wa kulia, vazi alovaa dada yangu ni la papo, lakini papo fulani hivi ambayo ya Kimasai ambayo kapendeza, tutaongea naye. Lakini ubavu wa huku kuna maluni ambayo ina nakshi nakshi fulani, ukiangalia details, color watch yake pale na decoration fulani ambazo nzuri sana. Mambo vipi dada?
Poa.
Unajisikiaje kuja Sabasaba?
Najisikia furaha.
Umevaa, nani kakuchagulia aina ya rangi lakini na design?
Masai mwenyewe nilipoenda kutengeneza.
Masai mwenyewe kwa hiyo umepick tu badala yeye kukifanya.
Yeah.
Na dadangu vazi hili
Ni Mmasai mwenyewe nilitaka kuchagua, ila akaniambia subiri nitakuchagulia mimi rangi yako kutokana na rangi yako ulivyo ndo nakuchagulia na vazi unavaaje.
kitu gani ambacho unaweza ukakiona ni tofauti na Sabasaba zilizopita nyuma?
Vitu vingi kutokana ukianzia kwenye masuala ya vitu vya ndani, punguzo za bei zimepungua, kuna baadhi ya vitu vimeongezeka. Kama mambo ya Kimasai mi sijafuatilia, lakini ndo kama nayaona kwa mara ya kwanza, sidhani kama anakuwepogo.
Yaani kuwepo na kuwavalisha nini,
Yes, kutuvalisha hivi kwa kupiga picha, yani tukafurahi kama tamaduni zao wanavyofanya, yani naona kama ndo kwa mimi kwa mara najikuta Mmasai lakini sio Mmasai, na enjoy.
unajikuta Mmasai sasa. KM Media 5.
Bye.
Okay, mtazamaji wa KM Media 5, nafikiri hapa haya ni makumbusho ambapo tulipozoea kwamba tukienda makumbusho kule jina lile na makumbusho ya taifa, niko sahihi?
Ya, sahihi kabisa.
Lakini wamejaribu kuweka ule uhalisia wa makumbusho ambayo tuliyoyazoea, lakini hapa Sabasaba niko na mtaalamu ataelezea hii design ni asili ya wapi, lakini vile vile kwa nini watu wa Masai walovaa mavazi ya Kimasai waliokuwa na banda ya Kimasai wanapenda kuja huku, kuna uhusiano gani mtaalamu hapa? Jitambulishe alafu tuanze story.
Kwa majina naitwa Esbon Kashaga, mhifadhi, na hii ni makumbusho ya Taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo makumbusho ya Taifa lengo na madhumuni ni kuhifadhi, kulinda na kuendeleza utamaduni wa Watanzania. Kwa hiyo hapa tuko Sabasaba. Eneo hili makumbusho ya Taifa imeona ilete nyumba ya jamii ya Wazanaki ya kwa maana ya kuenzi na kurithi utamaduni kupitia baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Wazanaki.
Ndio swala la msingi kabisa ambalo limefanya makumbusho kuona ni muhimu kuleta nyumba ya Wazanaki. Lakini hapa tunaonyesha tamaduni mbalimbali. Kupitia nyumba ya Wazanaki unaweza kujifunza tamaduni mbalimbali za makabila pia mbalimbali. Na ndio maana ulipoingia katika maeneo haya umeona wengine wanavaa nguo za Kimasai. Haimaanishi kwamba hii nyumba ya Kimasai, lakini
Masai. Lakini hata waziri alivyokuja hapa ukaona watu wanacheza bao, wengine wakawa na nini, ile kacha kabisa ile
yeah. Sahihi kabisa, sahihi. Huo ni shughuli za kimichezo katika jamii mbalimbali. Zamani walikuwa na michezo na mpaka sasa hivi tunashukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaendeleza hii tamaduni za kimichezo. Mchezo ni furaha. Mchezo unaondoa msongo wa mawazo. Mchezo unatengeneza fikra, lakini pia unaleta umoja katika jamii. Ndio maana baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anacheza, anapendelea kucheza mchezo wa bao. Watu wanakusanyika, wanakuja, anakaa pamoja nao, wanacheza mchezo wa bao. Wakiwa pamoja wanapata taarifa mbalimbali kupitia kwenye bao, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa ni kwa nadra sana kupatikana.
kwenye bao.
Lakini pia wanajenga umoja na wanaondokana na misongo ya mawazo. Na ndiyo maana umeona hapa Sabasaba kumeletwa mchezo wa bao ili watu wacheze mchezo wa bao, waondokane na msongo wa mawazo, wajione wako pamoja na washirikiane katika shughuli mbalimbali na kubadilishana mawazo pia. Kwa hiyo pia umeona vifaa mbalimbali kama ukindu na ukiri, ambapo mtu anasuka kwa ajili ya kutengeneza mikeka. Mikeka ilikuwa ni asili ya tamaduni za Watanzania kwamba watu wanaweza kukaa kwenye mikeka, wageni wakija wanakaa kwenye mikeka. Mkeka unatumika kama urembo Unakuta wakati mwingine umepambwa kama urembo, lakini unaleta mandhari nzuri katika familia. Kwa hiyo ni sehemu ya jamii pia za watu wa pwani pwani kukaa kwenye mikeka. Na pia umeona teknolojia ambayo bunifu. Teknolojia bunifu hii ni pamoja na kusaga nafaka.
Nimeona pale.
Umeona jiwe la kusaga nafaka, kwamba jiwe la kusaga nafaka zamani kulikuwa kuna mashine. Kwa hiyo watu walibuni ni namna gani ambavyo wanaweza kujipatia chakula, wanaweza kupata unga. Kwa hiyo wakatumia mawe kwa ajili ya kusaga nafaka. Mtu anaposaga nafaka anaimba nyimbo za kujitia hamasa, lakini vile vile anajisikia na furaha moyoni kwa kazi anayoifanya, anaifanya akiwa na juhudi za kutosha na haimchoshi. Lakini pia ni sehemu ya gym kwa kina mama, wakisaga nafaka wanakuwa katika sehemu ya gym, anapata nguvu na unaweza ukaona hata muscles zake ziko smart, na hata ashambuliwi na magonjwa magonjwa kwa sababu yuko busy na kazi za kijamii, za kifamilia. Lakini pia walipohama kutoka kwenye mawe wameingia kwenye vinu. Kwenye vinu wametwanga. Kutwanga huku kumewasaidia watu kwanza anafurahia anapokuwa anatwanga, anakuwa anaimba nyimbo za kujitia hamasa. Lakini pia umeiona nyumba ya Kizanaki. Nyumba hii ya Kizanaki inajengwa kwa umoja na ushirikiano. Wanawake kwa wanaume wanaandaa vyakula na vinywaji, wanajenga nyumba zao kwa pamoja. Tofauti na sasa hivi mtu anaweza kukaa peke yake akajenga nyumba kwa muda mrefu zaidi. Zamani mtu alikuwa anaweza kuita marafiki, wanaandaa chakula, anaandaa vinywaji, na wanawake kwa wanaume wanashirikiana pamoja kujenga nyumba. Kwa wiki moja, wiki mbili, nyumba imekamilika na mtu anaweza kuishi.
Pendeza sana. Mimi nikushukuru sana mtaalamu.
Asante sana.
Shukuru sana mtazamaji wa KM Media 5. Nafikiri huyu ni mtaalamu wa makumbusho ya taifa. Nyuma hapa utaona ukionyesha kameramani hapa watu mbalimbali wakijaribu kuenjoy asili yetu, lakini na mavazi mbalimbali ambayo inaonyesha asili yetu. Hii ni makumbusho ya taifa. Endelea kufuatilia platform zetu zote. Unaweza ukaingia kwenye Instagram yetu ukaandika KM_media5, lakini unaweza ukaingia YouTube ukaandika KM Media.